Jambo la pili, alipokea Yesu alituletea utajiri. Aliyosinjwa astahili kupokea heshima na utajiri, na utajiri. Sikiza, na utajiri. Nataka tuangalie huu utajiri tuliyepokea, naye tulipokea kwa njia gani? Leo nakufundisha funguo 7 ambaye Kristo alitukabidhia katika maisha yetu. Namba 2, katika ule uweza wa funguo 7, njia ile Mungu alitumia ili tupate. Kristo akatuletea uweza wa kuwa tajiri. Na huo uweza wa kuwa tajiri, Mungu alitoa hiyo neno, Yesu alitoa hiyo uweza wapi? Deuteronomy 8 verses 18. Deuteronomy 8 verses 18. Hapa Biblia ilituonesha, tunarudi tu pale nyuma tupate kujua hizi funguo 7 safanya kazi ama asifanyi kazi. Deuteronomy 8:18. Nadhani pale kila mmoja anaelewa. Somebody say amen. 7 keys of blessing. Ama inasema namna gani? Somebody say amen. Wangoge, hebu unisemee kwa ulimi wako kidogo nisikie na Kisungu juu ya funguo 7 za baraka, ama msomi wa Biblia aseme na Kisungu tusikie vile anasema. Funguo 7 za baraka kwa Kisungu.
Seven keys to your blessings.
Yeah, of course. Na leo naona roho yako ikiwa na huzuni, ni kwa nini? Roho yako ipazamuke in the name of Jesus. Hata kama ulilala njaa, ufurahie in the name of Jesus. Somebody say amen. Okay, tuangalie mstari wa 18. Najua wale watu ambao wako karibu na mimi wanakuwaga kioo kwangu. Utasikia hata wakati na roho yako itakuwa inainama, nitaiona ndani. Roho yako inainama sister. Ndugu, roho yako inahitaji Mungu. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Okay, mstari wa 18 wa Deuteronomy, funguo ya pili ya baraka ambaye alipokea uweza na utajiri. Hebu tuangalie alipataje. Bali
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Kwa hivyo ni kumaanisha kama unataka kifunguo ya pili ya baraka, utamkumbuka Bwana Mungu wako, na kwa maana yeye ndiye anayekupatia uweza wa kuwa tajiri. Kwa hivyo kama utakaribia Mungu katika maisha yako, utapokea uweza wa kupata utajiri. Somebody say amen. Na hapo ndipo kitabu ikabibitika katika John, kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Ni Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Basi ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Somebody say amen. Kwa hivyo nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye anayekupa utajiri. Mkristo lazima upate kujifundisha kukumbuka Bwana Mungu wako kwa njia zote zako, kwa njia yote katika maisha yako. Ukumbuke ya kwamba huyu ndiye anayenipea nguvu ya kumiliki na kupata yote katika maisha yangu. Somebody say amen. Okay, tunapoendelea katika hiyo sehemu na kukumbusha hivi ya kwamba na utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa sababu yeye ndiye atakayekupatia kile ambacho unachokihitaji. Kwa hivyo ili utajiri upate katika maisha yako, onesa Bwana unampenda. Na hapa ndipo naambiaga watu, kama wewe ni mtu kigeugeu, usingojee hii baraka. Mtu kigeugeu mara nyingi huwa hapati baraka ya Mungu. Na watu wengi wanaonaga ni kama Mungu hawapendi, lakini ni wao kigeugeu. Juzi ulikuwa unatoa fungu la 10, leo hautoi. Jana ulikuwa mtu ambaye aliyejitoa sana kwa kanisa, sasa ukuje kanisani. Juzi ulikuwa dada ambaye ni wa makidhomo, kesho si mtu ya kidhomo. Bwana asifiwe. Jana ulikuwa mtu ambaye unefundizika kuvaa, today hata kuvaa hutaki. Hata unaita pastor wa samba, wale wanasema juu ya kuvaa, muvahire, muvalire, muva.
Somebody say amen. Yaani unakuta kwamba kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba unapoteza baraka katika maisha yako. Kwa hivyo katika Proverbs 9 inasema namna gani? Sasa nimekuja pale na ili tupate kujua kwamba ili Mungu akupee utajiri, nini ambayo utakachokifanya. Na hapa watu wengi wanapoteza baraka sana. Watu wengi wanapotezea baraka hapa. Mtu alikuwa ndugu mzuri wa kiroho, ndugu aliyookoka, ndugu ambaye anatembea na upenyo wa Mungu. Baada ya kupata tumali kidogo, anaacha upendo wa Mungu. Ukisaacha upendo wa Mungu, naye Mungu anakuacha. Sasa hiyo ndio problem. Kwa sababu kile ambaye uliokipata, kama ulipata kwa njia ya kupenda Mungu, kama utamwacha Mungu gairi katika njia zako, kile Mungu alikupatia atakunyang'anya. Na wengi wananyang'anywa kwa sababu ya hiyo. Wengi wanapata raha ya siku miezi miwili peke yake, raha, sema raha. Wingi wa pesa, wingi wa mali, wingi wa kila kitu. After kupata hiyo mali, after mwezi mmoja, mwaka mmoja, ai, hata ukikutana naye unamuuliza, na ndugu ulikuwa uniokoka? By the way, hata sasa niliokoka. Niko naona kama vile basa mimi niko sawa. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimeondoa utajiri katika maisha yako. Kwa maana Kristo alikuja ili tupate kuwa na wingi. Funguo saba zinayeleta baraka. Jambo la kwanza, Yesu alitupatia uweza through kuokoka. Wakati tu ulipewa uweza na Mungu, ule uweza ulipokea unaweza kukusaidia kupata yote katika dunia hii. Ndio unaona ya kwamba utajiri haikuanza, ilianzia nguvu ambaye kitabu hicho kilichofunguliwa hivi, kiliposomwa kulikutwa ngai uweza watu hao walionyang'anywa, wewe ndio unafungua, unepewa. Kwa hivyo tukimpenda huyu aliyopewa uweza wa kifunguo, basi tunapokea ule uweza wake. Namba 2, akafungua pande ingine kwa hilo kitabu, akafanya hivi, kufungua hivi, akakuta hapa nao pameandikwa roho ya utajiri. Mtu yote ambaye anahitaji kuwa na roho ya utajiri tukamuona kwa Biblia ngai. Kumbe na Mungu, na tukaanza kuangalia kutafakari ili utajiri ukuja nini kitakayefanyika. Tukaanza kuangalia, oh, Deuteronomy inasema 8 mstari wa 18, ukimkumbuka Bwana Mungu wako na kumfuata, atakupatia nguvu ya kuwa tajiri. Utapewa uweza ndani ambao wakulete utajiri. Oh, okay. Alafu tukaangalia katika Deuteronomy, Proverbs 8:18. Tukaangalia nini? Tuende pamoja na wewe. Proverbs 8:17. Zikaanza namna gani? Proverbs 8:18 ikakuja ikasema tena lazima uwe mtu mwenye ambaye ako na roho ya kupenda Mungu. Na wapenda wale wanipendao, na wao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe. Mstari wa 18, utajiri na heshima siko kwangu. Kwa hivyo tukizaa tafuta yeye, kwa hivyo inatuonesha ya kwamba hii utajiri Yesu aliona akiwa heaven, ile kitabu alifungua, kinaleta na kinaletwa na nini? Na kupenda Mungu. Na nini kingine kinaleta hii utajiri? Inaletwa na kitu gani? Kumtafuta yeye kwa bidii. Bwana asifiwe. Na baadaye kutoka hapo anapeana tena hapa vitu kadhaa. Hebu angalia, ukisaonesa upendo kwa kutafuta Mungu, zile vitu zinaekuja. Ukisatumia bidii, na nakwambia utumie bidii. Biblia inasema kwamba mtu mwenye bidii anafanikiwa duniani. Mtu mwenye bidii afanikiza maisha yake. Mtu mwenye bidii atainuka. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba utajiri na heshima siko kwangu, naam, na utajiri udumuo na haki pia. Hebu angalia hapa. Kwa wakati utakapokuwa mtu ukaribia Mungu zaidi, ufungue ule utakayepewa, utapewa ufunguo wa utajiri. Somebody say amen.